Yes, what's good everybody bana, inakuwaje? Natumai kwamba uko vema na unaendelea na harakati kama kawaida. Karibu sana kwenye REDCUP ya Alama Online TV siku ya leo, mahali pekee ambapo tunakwenda kuangazia kuhusiana na harakati, muziki, sanaa, tuzo, ngoma, maisha na jinsi ambavyo wasanii au watu maarufu wanakuwa wanaishi kutoka ndani na nje ya mipaka ya 255. Ushanifahamu, mimi naitwa Sifali na ndiyo mwongozaji wa REDCUP ya Alama Online TV. Sasa siku ya leo bana, kwenye REDCUP tutakwenda kumwangazia mwanadada ambaye aliweza kuwakimbiza wasanii kutoka Kenya, wasanii kutoka Tanzania kutokana tu na ngoma kali ambazo alikuwa akizifanya. Lakini sio hapo tu, ameendelea kufanya makubwa zaidi akichukua tuzo mbalimbali kubwa kama vile Afrima na nyingine nyingi sana. Ushanipata eh? Sasa huyu ni nani na tunakwenda kumzungumzia kuhusiana na nini hasa? Basi tutakwenda kumzungumzia kuhusiana na tuzo ambazo amezichukua hata hivi sasa akichukua tuzo kubwa kama Afrima mwaka huu 2023. Tunakwenda kuangazia kuhusiana na elimu kwa sababu elimu yake bado ni kubwa na inaridhisha zaidi. Tunakwenda kuangazia pia kuhusiana na maisha yake yalivyo katika sanaa kwa ujumla. Ni nani? Ni vipi? Basi huyo hapa anaitwa Nadia Mukami ambaye amezaliwa Novemba 9 mwaka 1996 na ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo kutoka nchini Kenya ambaye anajulikana na nyimbo zake maarufu kama vile Si Rahisi na Radio Love ambayo alimshirikisha msanii kutoka Kenya anayefahamika kama Arrow Bwoy. Sasa baadaye pia akaja kutoa EP yake ya kwanza kabisa ambayo inaitwa African Pop Star mnamo Oktoba 2020. Na kitu ambacho ufahamu kuhusiana na Nadia Mukami, basi yeye ndiye mwanzilishi wa lebo ya rekodi ya Kenya ambayo inafahamika kama Sevens Creative Hub. Sasa Nadia Mukami alizaliwa katika hospitali ya Pumwani jijini Nairobi nchini Kenya tarehe hiyo hapo ya 9 Novemba 1996. Sasa kuhusiana na taaluma, basi alienda katika shule ya msingi ya Kari Mwailu ambako alikamilisha masomo yake ya shule ya msingi mwaka 2009, lakini baadaye katika shule hiyo akaweza kuondoka na kwenda kujiunga na shule ya Mount Lavena iliyoko Kasarani Nairobi, na baadaye alijiunga na chuo kikuu cha Maseno ambako alienda kusoma shahada ya BBA, yani Business Administration, si ndio? Nadia Mukami aliandika na kurekodi wimbo wake wa kwanza kabisa mnamo mwaka 2015 ambao aliupa jina la Barua ya Siri. Wimbo wake wa pili ambao unaitwa Kesi aliutoa mnamo mwaka 2017 ambao ulipata umaarufu na kupelekea kualikwa kutumbuiza katika tamasha kama vile Bless the Nile Festival na the Luo Festival. Nadia pia alitoa wimbo wa Radio Love ambao alimshirikisha Arrow Bwoy kama nilivyokujuza mnamo Februari mwaka 2019 ambao wimbo huo hapo ulikuwa na mafanikio yake makubwa sana. Alipata usikivu mkubwa kutoka kwa vyombo vya habari vya Kenya na ilichezwa katika vituo vingi vya redio na TV katika eneo hilo, bila kusahau nje ya mipaka pia ya 254 Kenya. Sasa mnamo mwaka 2019 Nadia aliachana na usimamizi wake ambao ulikuwa unafahamika kama Haile Mind Entertainment katika mwaka huo huo wa 2019, ambapo wimbo wake wa Radio Love ulishinda tuzo mbili katika tuzo za Pulse Music Video Awards PMVA mnamo mwaka 2019, akiwa tu ni miongoni mwa wasanii waliowakilisha Kenya katika Coke Studio Africa. Ushanipata? Sasa mapema mwaka 2020 Nadia Mukami alitoa Nite Kenya ambayo alishirikiana na kikundi cha muziki cha Gengetoni cha Kenya ambacho kinafahamika kama Cyrus. EP ya Nadia ya kwanza kabisa ilitolewa baadaye Oktoba 2020, ambapo wimbo wa kwanza kabisa mkali mkubwa ambao ulimpa trendi kubwa sana ulikuwa unafahamika kama Jipe, ambao alimshirikisha mwimbaji wa Kitanzania Mario na ulitolewa rasmi kabisa mnamo Machi 2020. The EP iliwashirikisha Khaligraph Jones, Maua Sama, Fena Gitu, DJ Joe Mfalme, Sanaipei Tande, Orezi wa Nigeria, Tamy Moyo wa Zimbabwe na Lioness Nam kutoka Namibia. Sasa baada ya kufanya vema kabisa, mwanadada Nadia Mukami aliteuliwa kuwania tuzo za Hipipo mwaka wa 2020. Sasa mnamo mwaka 2021 akateuliwa pia kwa mara ya kwanza katika tuzo za muziki za MTV. Ushanifahamu? Basi hayo ndio mawili matatu kuhusiana na Nadia Mukami. Sasa tuelekee kuangazia katika ngoma zake, yani singles ambazo amezifanya, ngoma kubwa ambazo alizifanya zikawa na ukubwa mkubwa zaidi, na mwaka pia ambao ngoma hizo hapo ziliweza kutoka. Ngoma ya kwanza inaitwa Kesi ambayo ilitoka mwaka 2017, lakini Si Rahisi ikatoka 2018, lakini pia African Lover ikatoka mwaka huo huo 2018, huku akiumaliza mwaka 2018 na single ambayo aliita Yule Yule. Ushanipata? 2019 pia ukawa ni mwaka mkubwa sana kwa Nadia Mukami, ambapo alikuja na korabo ambayo inaitwa Radio Love ambayo alimshirikisha Arrow Bwoy, msanii kutoka Kenya 254. Akaja pia na ngoma ambayo inaitwa Lola alimshirikisha Sauti, akaja na ngoma nyingine mwaka huo 2019 ambayo inaenda kama Ikamate Hiyo. Akamaliza na ngoma single kubwa kabisa ambayo inaitwa Maombi na inaendelea kufanya vyema hadi sasa tangu pale ambapo aliiachia mnamo mwaka 2019. Sasa 2020 pia ukawa ni mwaka mkubwa sana kwa Nadia Mukami baada tu ya kudondoka na kolabo kubwa sana ambayo ilimshirikisha mwimbaji kutoka nchini Tanzania Mario ambayo waliita Jipe. Lakini pia hakupoa, akaja tena na nyingine ambayo inaitwa Million Dollar mwaka huo 2020, akaja na kubwa zaidi ambayo inaitwa Tesa akiwashirikisha watu wawili mule ndani, yani Khaligraph Jones rapa kutoka nchini Kenya akimshirikisha pia Fena Gitu ambaye pia ni mwimbaji ambaye alifanya vyema kwenye ngoma hiyo hapo inaitwa Tesa. Mwaka 2020 pia ikaja Zungushie ambayo alimshirikisha Maua Sama, lakini ikaja Dozele ambayo alifanya na Orezi bila kumsahau Joe Mfalme, si ndio? Lakini pia mwaka huo huo 2020 alimaliza na kolabo mbili kabisa ambayo ya kwanza inaitwa Wangu akifanya na Sanaipei Tande, akimaliza na ngoma ambayo iliitwa Criminal Lover. Ushanipata. 2021 amekuja na ngoma kadha wa kadha ikiwemo Kolo aliyomshirikisha Otile Brown, huku akija na Million Dollars Remix ambayo humo ndani yumo Lionel Nam bila kumsahau Tamy Moyo. Ushanipata. Basi mwanadada huyo hapo akuishia hapo kwa mwaka 2021, akaendelea kuja na ukubwa mkubwa zaidi 2022 mpaka 2023, lakini bila kusahau kwamba ngoma hizo hapo ziliweza kumpelekea mwanadada huyo kuwania tuzo mbalimbali, lakini pia kupewa tuzo kadha wa kadha kutokana tu na ukubwa ambao alikuwa anaufanya kwenye game ya muziki. Sasa kama jinsi ambavyo nimekujuza kuhusiana na ngoma kali ambazo mwanadada huyo hapa ameendelea kuzifanya tangu ameanza sanaa yake mpaka 2023, basi tuzo ambazo ameweza kuzipokea ni hizi hapa. Ya kwanza kabisa inaitwa Paz Music Video Awards kupitia ngoma yake ya Radio Love ambayo alifanya na jamaa anaitwa Arrow Bwoy. Sasa katika tuzo hii hapa alichukua kama Female Video of the Year mwaka 2019, huku akichukua tuzo ya pili ambayo inaitwa Hip Hop Awards kupitia ngoma hiyo hiyo ya Radio Love akichukua kama Best Kenyan Act mwaka 2020. Bila kusahau tuzo ya tatu ambayo anayo ni MTV Africa Music Awards ambayo aliichukua mnamo mwaka 2021 kama Best Fanbase Awards. Ushanifahamu. Lakini pia tuzo ya nne ambayo mwanadada anayo ni Winner Zuri Awards Finance Category mwaka 2021. Ameendelea kufanya ukubwa mkubwa zaidi katika game ndani na nje ya mipaka ya Kenya, ambapo sasa mwaka huu 2023 umekuwa ni mkubwa zaidi baada ya mwanadada huyo hapo kunyakua tuzo ya Afrima akichukua kama Best Female Artist East Africa, akichukua kama msanii bora wa kike Afrika Mashariki. Ushanipata. Na nikukumbushe tu kwamba katika kinyang'anyiro hicho hapo alikuwa na wasanii wengi wakubwa wazuri akiwemo Zuchu, Nandy na wengine wengi sana. Sasa mambo yamekuwa mengi sana mjini mara baada ya mwanadada huyo hapo kujipata katika tasnia ya muziki, lakini pia katika tuzo mbalimbali ambazo anazichukua, kwa sababu amekuja na rumors nyingi sana zinazozidi kusambaa katika vyombo vya habari akidai kuwa yeye ndo msanii mwenye fedha na anayejiweza zaidi kwa wasanii wa kike wote Afrika Mashariki. Ushanipata eh? Basi huyo ndiyo Nadia Mukami. Kidogo tu nimekufahamisha kuhusiana na maisha yake, sanaa, jinsi ambavyo anaishi, elimu, familia na historia yake kwa ujumla. Sina la ziada siku ya leo katika REDCUP ya Alama Online TV. Mimi naitwa Sifa Ali na tukutane tena wakati mwingine, lakini hakikisha tu umesubscribe, umetufuata katika mitandao yote ya kijamii ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Sina la ziada, next time.